Ninashangaa ikiwa Mungu ana uwezo kuwapa mifupa sikio la kusikia neno la unabii, kumbe anaweza kuwapa miguu kutembea, mikono kugusa, vinywa kutangaza jina lake.
Mimi nisipoimba, ataamuru ndege waimbe angani, na jina lake litatukuzwa. Miti itagonga matawi, na jina lake litatukuzwa. Mawe yatapiga kelele, na jina lake litatukuzwa. Mifupa mikavu itapewa uhai, na kuamuriwa kuitenda kazi. Mifupa mikavu itapewa uhai, na kuamuriwa kuitenda kazi.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Amen, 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 amen. Amen. Leo tutaimba wimbo ambao kila mtu anajua. So hakuna excuse, hakuna excuse. Amen.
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 Mwambie jirani yako tucheze.
Cheze.
Mwambie tena tucheze. Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Woo! Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Mungu wako atakushindia.
Tofauti kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Maana ni siku ambayo Bwana ameifanya kama vile siku special.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wengi walitaka kuiona siku ya leo, wengine walipanga mipango yao juu ya kufanya mambo yao siku ya leo, lakini wameenda hapo hospitalini, wengine wamefariki, lakini wewe Mungu amekupatia kibali. Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Tunaenda kumwabudu Mungu. Tunaenda imba wimbo ambao unasema ni mwabudu nani kama sio wewe? Haleluya. Enda tu Mungu, hakuna mwingine astahili kuabudiwa isipokuwa wewe, kwa maana matendo yake juu ya maisha yetu ni makubwa, anayoyafanya na anayotuwazia ni makubwa zaidi.
La la la. Oh Yesu Kristo. Watosha Bwana.
Haleluya. Mungu anatuwazia mema kila siku, hajawahi kutuwazia mabaya.
Mungu unaweza kama
Kinachofaa tu kwetu sisi ni kumwabudu tu, kumwabudu yeye, wala tusimchanganye na miungu mingine. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ambia Mungu anastahili maabudu yako jioni ya leo. Asante Kristo. Nikulinganishe na nani mfalme wangu? Hakika unastahili maabudu, unastahili maabudu yetu jioni ya leo Kristo. Ninachoomba ni kibali mfalme. Naomba kibali jioni ya leo ili uweze kupokea maabudu ya walio wako. Asante Kristo kwa maana utatenda. Asante mfalme wa amani kwa maana utajidhihirisha. Asante Yesu kwa maana naamini ya kwamba uko tayari kupokea maabudu yetu mfalme. Naamini ya kwamba Yesu uko tayari kupokea sifa za wana wako. Asante Yesu.
Asante.
Asante Mungu maana unatosha. Unatosha na kuenea. Unatosha Yesu.
Asante Yesu.
Baba, ni katika uwezo wa jina la Yesu mwamba salama, kimbilio, msaada ulio bora ni wewe. Mungu wa kuabudu na Mungu wa kusifu ni wewe. Hakuna mwingine wa kuabudiwa kama na wewe Baba. Wema na fadhili zako Mungu zinatosha. Baba, tunaingia muda mzuri ambapo ni muda wako Bwana. Tunaleta sadaka za watoto wako mikononi mwako Bwana. Wale wote ambao wamenyosha mikono kwa kutolea Bwana, wende ukabariki mifuko yao, wende ukabariki ghala zao, wende ukabariki makazi zao, wende ukabariki waingiapo watokapo Bwana. Na wale wote ambao Mungu ambao hawakupata cha kutolea kwa mchana wa leo, Baba, watafutie mfalme wa amani, wende ukawanyang'anyie huku na huku Bwana. Na wale ambao wenye kuwa na mioyo migumu ya kutoa, Baba, watembelee na kuwafundisha ya kwamba ndani ya kutoa kuna baraka. Asante Mungu, kazi sadaka hii itaenda kufanya ndani ya kazi yako, utaenda kuyabariki. Mnenaji wa leo tunamkabidhi mikononi mwako, mfalme wa amani. Baba, usimame na yeye Bwana, usimame na yeye mwamba salama. Asimamapo Bwana, nenapo Bwana, acha we mwenyewe nene na yeye akuwe sipika tu Bwana. Baba, acha neno lako litakaponenwa Bwana, acha libariki kondoo zako, acha libariki watoto wako. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Ni katika uwezo wa jina la Yesu tunaomba na tukiamini, amen.
Shangilia, tushangilie Yesu kwa makofi na vigeregere. Anayestahili kuabudiwa usiku kama vile mchana ni Mungu peke yake. Hakuna mwingine na hakutapatikanaka mwingine, ni yeye ambaye anastahili. Haleluya. Basi tunashukuru kwa kipindi kyote kinapita, na ni muda mzuri wa kuendelea kusikia sasa neno la Mungu. Muda wa kulala, muda wa kutoka toka nje. Hivi sijaona watu kutoka nje. Tunapoona mhubiri tu anasimama, basi mambo ya nje inaanza. Tafadhali, ni muda wa kusikia neno la Mungu. Tulishaimba, tulishacheza, tunapaswa kusikia neno la Mungu. Haleluya. Basi kwa kipindi hiki tuendelee kumkaribisha mhubiri wetu kwa makofi na vigeregere na shangwe. Karibu, karibu, karibu. Haleluya.
Haleluya, kanisa la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Chapia Bwana makofi mazuri sana kwa utukufu wake. Haleluya. Ni muda wako mzuri na ni muda wangu mzuri kwa jioni njema kama na hii. Mungu amechagua jioni njema kama na hii kwa ajili yako wewe na mimi, ili yale ambayo ametayarisha itusaidie katika safari ambayo tunayo. Ni safari ndefu ambayo ni ya kuenda mbinguni. Sema amena. Na neno letu la mchana wa leo, mimi sitakuwa mrefu sana, lakini najua ya kwamba hii neno moja mbili itatusaidia. Na wakati ambapo nilipokuwa nikiuliza Mungu, Baba, watoto wako nitawapakulia nini kwa jioni ya leo? Mungu akanionyesha jambo, akaniambia ya kwamba usifadhaike, yale ambayo utapata nitakuneemisha upate, na ni hiyo hiyo watakapokula kwa jioni ya leo. Neno letu la jioni ya leo ama teme yetu ya leo inasema nguvu za Getsemani. Na hii nguvu za Getsemani tutaenda kuona mambo kadha wa kadha ambayo inaweza kuwa labda mambo manne. Kwanza tutaona kuhusu nguvu za Getsemani.
Getsemani ni mahali ambapo Mungu anatayarisha kwa ajili yako ili ufikie kwenye utukufu. Sema amena. Getsemani, mahali ambapo Mungu ametenga, ametayarisha kwa ajili yako ili ufikie utukufu. Hiyo neno utukufu kwa namna nyingine tunaweza tukaiseme baraka, tunaweza tukaiseme ufikie malengo yako. Getsemani ni neno ambalo linatoka katika Kiebrania, na katika neno linatoka katika Kiebrania, Getsemani inamaanisha ya kwamba ni fasi ambapo Mungu ametenga ama Mungu anatayarisha ili ukifika mahali hapo Mungu akunyoroshe, Mungu akukamue, Mungu akukamamvue, Mungu akuponde ponde. Sema amena. Hii neno Getsemani katika nchi ya Kiyahudi ni mahali ambapo walikuwa wanapanda mbegu ambayo ni mizetuni, na hiyo mizetuni ni mbegu ambayo inaota, na ikiota inaleta hiyo mizetuni. Hiyo mizetuni banaitayarisha ili ipate mafuta mazuri ambapo inaenda kwenye meza ya wafalme. Na hiyo mafuta ndiyo tunaita olive oil. Najua mnaijua, mnaenda kwenye masoko. Ni mafuta ambayo iko na thamani kubwa, ama ni mafuta ambayo iko na bei. Na hii mafuta inaenda dunia mzima kwenye meza ya wafalme. Sema amena. Yesu akaenda Getsemani. Acha tusome katika Mathayo 26, 36 hadi 46. Mathayo 26 ama Mathayo 26, 36 hadi 46 katika Kiswahili ya nyumbani. Nani amepata hapa tusomee? Biblia inasema hivi.
36 inasema, tunaanza 20, ni 26 kuanza 36. Inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Amen.
Haleluya, amen. Tunaenda kuona neno la kwanza. Getsemani ni mahali ambapo nakutana na Mungu. Tuko pamoja kanisa. Getsemani.
Hivi mtoto wa Mungu ya kwamba Getsemani, wakati unapokutana na Mungu ni lazima uwe na mahali ambapo huwa unakutana na Mungu wako, na hiyo mahali ni hapa Revelation Church, ndio Mungu wako iko. Sema amena. Kwa kuwa katika ulimwengu wa roho unaenda ukazunguke, unaenda kukanisa fulani ama unaenda mahali fulani, unaenda kuingia, lakini Mungu wako iko mahali hapa. Sema amena. Acha nikwambie mtoto wa Mungu ya kwamba kila mtu yeyote iko na mahali ambapo anakutana na Mungu wake. Sema amena. Unaweza ukasema aseme, oh, acha niende huku niende huku, kumbe Mungu wako umemwacha mahali huwa anakukutana. Yesu alikuwa akienda katika bustani hii ya Getsemani akiomba kila wakati, kwa kuwa ni mahali ambapo alikuwa akizungumza na Mungu. Sema amena. Getsemani, mahali ambapo unazungumza na Mungu, mahali ambapo Mungu wako huwa anakukutana. Tingiza jirani umwambie mahali yako Mungu wako anakutania ni wapi? Mahali ya kukutana na Mungu, Getsemani. Getsemani ni mahali ambapo malaika wa Mungu, wakati ambapo mwanadamu ameshindwa, malaika wa Mungu huwa anatokea, nguvu za Mungu huwa zinatokea mahali hapo. Wakati wewe mwanadamu umeangalia mbele na nyuma, umeangalia kushoto na kuume, msaada umeisha, Mungu huwa anakutana, anatuma malaika wake mahali hapo. Sema amena. Getsemani. Biblia inasema ya kwamba katika Getsemani Yesu alienda na wanafunzi wake watatu. Na hawa wanafunzi wake watatu kulikuwa Petro, Yohana na Yakobo. Biblia inasema ya kwamba walikuwa wa best friend. Tingiza jirani muulize, you have a best friend. Best friend. Maana rafiki, hapana hii yenyu ya vijana, hapana ile yenyu ya girlfriend. No. Best friend, rafiki wa kweli. Tunaelewana? Katika mitume 12 ya Yesu, Yesu alikuwa anazoea sana kutembea na Petro, Yohane na Yakobo. Acha nikwambie ya kwamba hawa wawili, Yohana na Yakobo, walikuwa watoto wa tumbo moja, ambapo wanatoka kwa baba, baba yao ni Zebedayo. Mahali mengi Yesu alikuwa akitaka kutembea, mara nyingi alikuwa akitembea na wao, kwa kuwa walikuwa wa best wake wa sana. Sema amena. Lakini acha nikwambie ya kwamba Biblia inasema ya kwamba alipotembea kwenye bustani ya Getsemani, alienda kuomba, wakaenda na wao. Lakini Yesu alipobaacha kama vile hapa naye akaenda mahali hapa, Biblia inasema ya kwamba Yesu alipoendelea kuomba, wao wakakamatwa na usingizi, wakaanza kulala, wakaanza kulala. Wende ukajiulize sasa, Yesu alikuwa anaona ya kwamba hizi mabeste zangu ndio zenye zitanisaidia kwenye maombi, lakini mabeste wakalala, mafrende wake wakalala, wakakumbwa na usingizi kwa kuwa hawakukuwa na msalaba. Msalaba ulikuwa wa Yesu. Sema amena. Kuna wakati ingine mtu hujifunza kubeba msalaba wake mwenyewe. Sema amena. Unaweza ukatumainia rafiki ule wa kweli Kwa kuwa msalaba sio wake, itafika mahali anashindwa, itafika mahali analala, kwa kuwa hiyo msalaba haiko wake, hiyo mzigo haiko wake. Lakini wewe mwenye mzigo, lakini wewe mwenye msalaba, hauwezi ukalale, utakuwa uko na kesha, kwa kuwa mzigo ni wako. Sema amena. Sijue kama naongea na mtu mmoja mahali hapa. Mzigo ni wako, utakuwa umelala. Hata marafiki wakuache, hata marafiki wasinzie, lakini wewe utakuwa uko chonjo. Sema amena. Neno la pili, Getsemani ni mahali pa huzuni. Sema amena. Mahali pa huzuni, mahali ambapo unafika kwa kuwa umeachwa peke yako, huzuni inakuja. Getsemani, mahali ambapo mwanadamu anasikia huzuni, anasikia mateso, anasikia kabisa manunguniko. Getsemani ni mahali ya shida. Getsemani ni mahali ambapo mwanadamu marafiki wanamkimbia. Sema amena. Mahali ambapo marafiki wanakukimbia, wale mabeste walikuwa na wazia wana run away. Getsemani. Haleluya, kanisa la Bwana. Getsemani, mahali ambapo alikuwa anafikiria ya kwamba huu rafiki atanichukulia, lakini ni mahali ambapo naachwa peke yako. Getsemani. Getsemani. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo utakapoachwa peke yako, Luka 7:11, Biblia inasema ya kwamba Mungu hutuma malaika wake ili wakutie nguvu. Sema amena. Wakati unapoachwa peke yako na marafiki, labda unaachwa peke yako, Mungu hutuma malaika zake, Mungu hutuma nguvu zake ili zikutie nguvu. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipoenda Getsemani alikuwa anajua ya kwamba Petro, Yohana, Yakobo watamchukulia, lakini walikamatwa na usingizi wakaenda kabisa. Biblia inasema ya kwamba Yesu aliporudia akakutana wa jamaa wamelala wakingoroma kabisa, kwa kuwa walipatwa na usingizi kwa kuwa shida haikukuwa yao na mzigo na msalaba haikukuwa yao. Biblia inasema ya kwamba Getsemani ni mahali ya kubeba msalaba wako wewe mwenyewe. Kuna wakati unaweza ukafikiria ya kwamba kuna mtu atakusaidia kwenye msalaba wako, lakini Getsemani ni mahali ambapo msalaba wako ama shida zako unakumbana nazo wewe mwenyewe. Sijui kama mtu mmoja ananifuata mahali hapa. Hii ni mambo ya kiroho, nataka uyatafakari sana. Ndio Getsemani mahali hapo. Getsemani. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo ya Shida, kuna watu wanaweza wakakuangalie wanacheka, na wengine wanakuangalia kama vile hawakuoni, lakini kwa kuwa shida ni yako, hiyo nani itabakia ndani yako ukikumbana nayo. Lakini nataka nikuambie ya kwamba kuna mwanaume mmoja peke yake ambaye anaweza kabebe shida zako zote, ni Yesu Kristo peke yake. Mahali ambapo umekosa msaada, mahali ambapo mwanadamu amekukimbia, mahali ambapo kila mtu amekukimbia, ni huyu mwanaume peke yake ambaye anaweza kabebe majukumu yako. Ni huyu mwanaume peke yake ambaye anaweza kabebe shida yako. Getsemani ni wakati ambapo nakosa msaada kwa mwanadamu. Biblia inasema unamwangalia peke yake Mungu juu. Angalia peke yake Mungu peke yake, umwangalie juu, kwa kuwa msaada imekosekana kwa mwanadamu. Tingiza jirani umuulize, msaada ikosekana kwa mwanadamu utafanya nini? Utafanya nini? Wakati ambapo msaada inakosekana kwa mwanadamu, unamwangalia Mungu peke yake. Biblia inasema ya kwamba ndipo hapo hapo Mungu hushusha nguvu zake na kuleta malaika zake ili wakutie nguvu. Sema amena.
Amen.
Mateso ya Getsemani. Acha tuone katika Luka 7:11. Luka 7:11, 14 hapo.
Luka 7:11 nasema, baadaye kidogo akakwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango
Yesu alipolikaribia lango la muji,
hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje,
Yesu akakutana kuna maiti ya mtoto ambayo iko nje.
ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mchanga.
Alikuwa mtoto mmoja ama mtoto wa mama yake mmoja peke yake. Huyo mama alikuwa hana mwingine mtoto.
Na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomuona
Watu walikuwa wengi wenye wa muji walikuwa wako wengi wakiwa pamoja naye. Lakini Yesu alipomwona huyu mama, tuendelee mtu wa Mungu.
alimuonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Yesu aliambia huyu mama ya kwamba usilie mama.
Akasema, kijana, nakwambia inuka.
Amena.
Amen.
Yesu alipogusa hiyo jeneza ama hiyo sanduku ambapo huyu mtoto alikuwa ndani, mtoto akainuka. Wala mama alishalia kwa kuwa mtoto ya kwanza. Najua kuna wazazi hapa, wazazi wenzetu ambapo mko mahali hapa, wakati mtu anakuwa na mtoto yake ya kwanza huwa anasikia sijue, anasikia make hapa na yeye anaonekana ya kwamba sasa anakuwa labda watu walikuwa wanaona ya kwamba labda huyu ni mgumba ama mtu mwenye hata zalaka, lakini hiyo mtoto ya kwanza unakuwa unaisikilia fieri. Acha nikwambie ya kwamba Biblia inasema ya kwamba huyu mama alikuwa amelia, watu walikuwa wamemzunguka wakilia na wakipiga kelele, lakini hawakuwa na ingine msaada yoyote.
Lakini acha nikwambie ya kwamba msaada wa kweli na wa karibu iko kwa Yesu peke yake. Sema amina. Ni kwa Yesu. Msaada uitoe wapi? Ni kwa Yesu peke yake. Huyu mama alipanguziwa machozi na Yesu kwa kuwa alikuwa na mateso makali sana, alikuwa na uchungu mwingi sana, lakini Yesu akampanguza machozi. Ndio maana Biblia inasema katika Yeremia 17:17, Biblia 17:7, Biblia inasema ya kwamba umtumainie Mungu kwa kuwa msaada wa kweli na wa karibu iko kwa Mungu peke yake. Wakati ambapo mwanadamu amekuchoka, Mungu hujitokeza mahali hapo. Jambo la nne, Getsemani ni mahali ya vita vya kiroho. Sema mera. Getsemani, mahali ya vita vya kiroho. Kuna ingine vita hawezi pigana, lakini unavipigana kiroho. Sema mera. Getsemani, mahali ya vita vya kiroho. Getsemani ni mahali kunahitajika maombi. Sema mera. Mahali kunahitajika maombi. Getsemani. Na Biblia inasema ya kwamba maombi yako ya jana itakusaidia kwa shida zako za leo. Sijue kama mtu mmoja ananifuata mahali hapa. Maombi yako ya jana inakusaidia katika shida zako za leo. Yesu hangeenda Getsemani. Yesu alienda Getsemani mbele yake ya kufa. Sijue kama tunaelewana. Yesu akaenda Getsemani, wala kuna bakia siku moja yeye akufe, akaenda Getsemani. Na Biblia inasema ya kwamba hii maombi ya Getsemani ilimsaidia Yesu sana tena sana. Labda unaweza ukaniulize ya kwamba se mwalimu, mbone ilimsaidiaje? Mbone alikufa? Kwa nini hiyo maombi haikumsaidia asikufe? Unaweza ukaniuliza hiyo swali. Acha nikwambie ya kwamba hii maombi ilimsaidia Yesu kwa kuwa alikuwa anajua ya kwamba atakufa, akawa na vita vya kiroho, na hivi vita vya kiroho vikamsukuma kwenda Getsemani ili atakapopata mikuki kama vile mwanadamu itauma kwenye moyo, kwenye mwili kama vile mwanadamu. Lakini hii maombi ilisaidia kwa kuwa walipomchoma mikuki akawa kama vile wako wanachoma tu, hakuna maumivu yoyote. Unaona nguvu za maombi? Sijue kama tunaelewana. Getsemani, mahali ya vita vya kiroho. Getsemani ni mahali ambapo unapigana na shida zako, unapigana katika ulimwengu wa roho. Unapigana katika ulimwengu wa roho. Getsemani. Nataka nikwambie ya kwamba kuna wakati ambapo unaweza ukapitia shida fulani ama tatizo fulani, labda unaweza ukasema Mungu amekuachilia.
Lakini nataka nikwambie kuna wakati shida unaweza ukaipitie na inakuumiza, lakini Mungu ataleta msaada mahali hapo ili ile makovu ya ile shida isiwe tatizo kwako. Sijue kama tunaelewana mahali hapo katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema ya kwamba Yusufu wa ndugu zake walimuuzisha. Mungu hakuzibia ili Yusufu asiuzishiwe. Mungu aliachilia Yusufu auzishwe na wandugu zake ili utukufu wake mbele ya hapo, ili Yusufu afikie lengo lake, afikie hatima ya Mungu, afikie mpango wa Mungu. Kuna wakati unapitia shida fulani, unafikiria Mungu amekuacha, lakini kuna wakati ingine pia hiyo tatizo ama hiyo shida unapitia inakuhimiza, na hapo Mungu anakuinua tangia hapo. Haleluya! Piga makofi mazuri kwa Bwana. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba Mungu hakuzuia Yusufu asiuzishwe na wandugu zake. Lakini acha nikwambie ya kwamba wandugu walipomkutana sasa mahali yeye ameketi mahali pazuri sana, Yusufu kuna jambo moja alisema ya kwamba ndugu zangu, mlinikusudia mabaya, lakini hiyo mabaya Mungu akaigeuza kuwa mema. Sema amena. Wale ambao wanakusudia mabaya, wale ambao wanapanga mabaya juu ya maisha yako, Mungu anaenda kuyageuza kuwa mazuri, kuwa baraka kwako. Haleluya, haleluya, amen. Maombi ya Getsemani ina nguvu sana. Nataka nikwambie ya kwamba labda unaweza kuwa sijue sasa maombi yako ya Getsemani wewe huo unaifanyizia mahali gani? Mahali ambapo Getsemani yako iko ili ufikie utukufu wa Mungu, usipaache kamwe. Usiache mahali hapo. Mahali ambapo Mungu anakutana na wewe, hapo ndiyo Getsemani yako. Tingiza jirani umuulize ya kwamba unajua niko na mahali yangu Mungu huwa ananikutana. Haleluya. Suna mahali yako Mungu huwa anakutana. Acha nikwambie ya kwamba mahali ambapo Mungu huwa anakutana ni hapo hapo ndio mahali yako. Haleluya. Tingiza jirani yako, hii ndio mahali yako Mungu hukutana na wewe. Biblia inatuambia ya kwamba wakati ambapo Ibrahimu Mungu alipomwambia ya kwamba mtolee mwanae wa pekee, acha nikwambia ya kwamba kwa kuwa Ibrahimu Mungu alikuwa tayari amepanga mahali pake pa kukutana na yeye, ambapo katika mulima ya Moria. Labda Ibrahimu labda angekamata huyu mtoto hapo hapo kwake kunyumba, haikukuwa mahali yake ya kukutana na Mungu. Labda angechinja mtoto wake na nakufa kabisa. Lakini kwa kuwa alikuwa na mlima wake wa kukutana na Mungu, ambapo ni mlima wa Moria, Mungu tayari Tayarisha kitu mahali ambapo anakutana na mwanadamu. Mahali ambapo Mungu anakutana na wewe, huwa anatayarisha mahali hapo, huwa anatayarisha kitu mahali hapo. Na ufikapo mahali hapo, hauwezi ukatoke sawasawa na jinsi ulipoingia. Ufikapo mahali unakutanana na Mungu, haufike sawa jinsi ulipoingia, unatoka tayari umekuwa tofauti. Sema amena. Mahali ya kutaniwa na Mungu, mahali Mungu huwa anakutana watoto wake, mahali Mungu huwa anakutana wale wateule wake. Acha nikwambie ya kwamba Biblia inatuambia ya kwamba Ana alipokuwa akienda kwenye mlima wa Shilo, ndipo mahali na yeye alipata baraka zake. Alikuwa amechekelewa ya kwamba wewe ni mtasa, wewe ni tasa ambaye haufai. Lakini alipokuwa akienda kwenye mlima wa Shilo, alikuwa akikutana na Mungu mahali hapo, na Mungu alikuwa akijitokeza kwa ajili yake. Ambia jirani, umwambie ya kwamba acha Mungu ajitokeze kwa ajili yako.
Acha Mungu ajitukuze kwa ajili yako.
Haleluya. Sijui kama naongea na mtu mmoja mahali hapa. Piga makofi mazuri kwa Bwana kama unanifuata. Haleluya. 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 Getsemani, mahali unaachwa peke yako, ambapo kuna msaada. Msaada huo unatoka ni kwa Bwana peke yake. Basi kanisa tusimame, kanisa tuwe wima. Getsemani, Biblia inasema ya kwamba hawa wazee wa makuhani walikuwa wanafikiria ya kwamba Yesu anamalizia ye wote, lakini acha nikwambie, alipata nguvu mpya Getsemani. Nataka kwa jioni ya leo umwambie Mungu sasa, umwambie Mungu akuumbie moyo, akuumbie moyo mpya, ili upate kumtumikia kwa kweli na kwa haki. Waimbaji wetu wa Present Worship, mnipatia kawimbo ambapo kanasema ya kwamba E Bwana, uniumbie moyo nikutumikie wewe kwa kweli na kwa haki. Ambia Mungu akuumbie moyo safi. Wakati ambapo maadui zako wanataka wakuangamize, wakumeze na ungali hai, Mungu atokee mahali hapo.
Kweli na kwa haki. E Bwana, e Bwana, uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe kwa kweli na kwa haki.
Hey. Hey. Oh yes. Oh wow. Oh yes.
Unitege, unitege sikio lako Bwana katika maombi
Hey. Acha Bwana kutegee sikio lake.
Bwana linasikiliza maombi yako. Oh. Hallelujah. Hey, hallelujah Bwana. Hallelujah.
For your will, God. When we praise and we worship your name, it is for your will, my God. Oh, Jesus Christ. Baba, ni katika uwezo wa jina la Yesu namuleta huyu mama mikononi mwako, namuleta huyu dada mikononi mwako, namuleta huyu kaka mikononi mwako, namuleta huyu baba mikononi mwako, mahali ambapo amekosa msaada, mahali ambapo marafiki wamemkimbia, mahali ambapo wanadamu wameona haiwezekani, msaada wa kweli na wa karibu ni wewe. Anainua macho yake kwako Bwana. Baba, umuwezeshe, umuwezeshe Masia, umuwezeshe msaada, umuwezeshe baba yangu, umuwezeshe Ebeneza. Msaada wa kweli ni wewe Bwana. Msaada wa kweli toke wapi? Ni wewe Mungu wetu. Na mkabidhi katika vitanga vya mikono yako. Mungu muwezeshe Bwana. Yeye mwenyewe hawezi kitu, mafikara yake haiwezi kitu. Maombi ya Getsemani, Baba umuwezeshe atambue Getsemani yake iko mahali wapi. Asante Bwana, ni katika jina la Yesu aliye mwamba na mwokozi wetu. Sema amene. Shangilia, piga makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Basi kanisa la Bwana, hii machache baki kwako na kwangu, na Mungu akubariki.